Yes. Moja ya makosa ambayo wamekuwa wakifanya wafanyabiashara wengi au wajasiriamali wengi ni kutaka kuuza vitu vyote kwa njia ya aina moja au kwa mfumo mmoja, na imekuwa ikiwagharimu sana kwenye mauzo. Leo nataka tuangalie namna za kuuza vitu kwa njia ya tofauti tofauti. Kama tunavyojua, kuna kitu kinaitwa kwenye soko la ushindani, kuna kitu kinaitwa demand au uhitaji. Sasa kuna aina mbili za uhitaji, ambayo aina ya kwanza inaitwa existing demand, yani uhitaji ambao tayari upo, lakini aina ya pili inaitwa created demand, ambayo ni uhitaji ambao unautengeneza wewe kama muuzaji. Sasa existing demand ni ule uhitaji ambao tayari upo, watu tayari wanaufahamu. Kwa mfano, unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza kabisa unachowaza ni kupata chai au kupata supu. Tayari ile kitu mtu anakuwa nayo kichwani. Jambo la kuzingatia kama unauza hii existing demand ambayo uhitaji tayari upo, ni kufanya ili watu waweze kuja kununua kwako, ni unachotakiwa kuonyesha watu ni kuonyesha kwamba uko wa tofauti, ni kuonyesha kwamba unaweza kuwaongezea thamani, ni kuonyesha kwamba una uwezo wa kuwauzia kitu ambacho walikuwa wanakitarajia. Lakini njia ya pili au kitu kingine ni created demand. Hii created demand ni ule uhitaji ambao mtu anatengenezewa, na wakati unauza ukijaribu kutumia njia ya kuuza existing demand ukileta kwenye created demand, unakuwa huwezi kufanikiwa kwa 100%, kwa sababu wakati unauza created demand inakuwa ni ngeni kwa wateja. Ule uhitaji mpya unakuwa ni mgeni. Hakuna mtu anaamka asubuhi anawaza kwamba leo nataka nikafungue bima, au mtu anawaza anaamka asubuhi anasema leo nataka nikajifunze labda jinsi ya kufungua biashara au jinsi ya kufanya biashara. Wakati unauza created demand, uhitaji ambao ni mpya unaupeleka sokoni, jambo la kwanza la kuzingatia, unatakiwa kuwafundisha wale watu unaotaka kuwauzia, kwa sababu kitu cha kwanza hawakujui. Kama hawakujui hawawezi kukuamini, na kama hawakuamini hawawezi kukupa pesa. Kwa hiyo jambo unalotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha unawapa elimu. Ukishawapa elimu, unatakiwa pia unawatengenezea ile hamu, unawatengenezea uhitaji, kwa sababu ukishavifanya hivi vyote kwa pamoja ni rahisi kwanza wakikuelewa. Jambo la pili, ukishatengeneza hivi, jambo la pili ni kutakiwa kuwaonyesha ni kwa nini wanatakiwa kununua kwako, kwa nini wewe umequalify kuwauzia kile unachotaka kuwauzia. Ukifanikiwa kutengeneza hivyo, ni rahisi kwanza kukununua wewe, pili kuinunua ile idea yako, lakini tatu kununua ile product yako. Na maanishaje? Kwa mfano labda unafundisha masuala ya kibiashara kama mimi, jambo la kwanza nalotakiwa kulileta kwako ni kufundisha. Nikisha kufundisha nitakutengenezea ile hamu, nitakutengenezea uhitaji au desire, ile hamu. Lakini jambo la pili, ukishanielewa itakuwa ni rahisi mimi kukuuzia hiki ninachokifundisha, lakini pia kukuuzia kama nitakuwa naandika vitabu, ndicho ninachokimaanisha hapo. Kwa hiyo wakati unafanya mauzo, wakati unawauzia vitu watu, ni lazima uangalie mimi ninachokwenda kukiuza kipo katika uhitaji wa aina gani. Ni uhitaji ambao tayari upo au ni ule uhitaji ambao unatengenezwa, ambao unatakiwa kwanza niwape watu elimu ili watu waweze kuja kununua kile ninachokiuza. Kwa hiyo created demand ndio inakuwa hivyo, ni kile kitu ambacho kinakuwa ni kigeni machoni pa watu. Tuchukulie kwa mfano kama mashirika ya bima, kabla hayajaja kukuhudumia au kukuuzia ile bima yao, wanakupa kwanza elimu. Wanachofanya, wakishakupa ile elimu, ile elimu inakutengenezea uhitaji. Watakufundisha labda kwamba gari labda kama halina bima, ukipata ajali sio rahisi kulipwa nini nini, lakini kutokana na bima yetu iko 1 2 3, kwa moja kwa moja unaona okay, kwa kumbe nikishalipia bima nitalipwa kiasi fulani. Kwa hiyo wamekupa elimu, lakini wamekutengenezea ule uhitaji. Kwa mfano kama unafundisha labda unafundisha kozi mbalimbali, unaweza kuwa unafundisha digital marketing, namna ya kulipia matangazo Facebook, namna ya kuagiza mzigo China, namna I mean, yani ukawa unafundisha kozi nyingi mbalimbali tofauti. Wakati ukitaka kutumia njia nzuri ya kuuza kile unataka kufundisha, hakikisha kwanza unawafundisha watu, lakini unawatengenezea desire, ile hamu, na unawatengenezea demand ili iwe rahisi kuja kununua. Kwa hiyo leo nilikuwa nimekuletea hizo Aina tofauti tofauti. Usitumie njia moja kuuza. Ukitumia njia ya existing demand kuuza kwenye created demand huwezi kufanikiwa, na ukitumia ya kwenye created demand ukija kuileta huku huwezi kufanikiwa, kwa sababu kwenye existing demand watu tayari wanajua mimi hiki kitu nakihitaji. Kama ni chai tayari nahitaji kunywa chai, kama ni supu tayari nahitaji kunywa supu. Kitu cha msingi na cha kuzingatia, nitataka kwamba ni wapi naweza nikapata supu iliyo bora, ni wapi naweza nikapata kitu cha tofauti, lakini pia ni wapi naweza nikapata kitu ambacho muuzaji ameongeza ule uthamani. Kwa hiyo leo nilikuwa nimekuletea hizo njia za kujifunza ni namna gani ya kuweza kuuza ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya biashara. Endelea kujifunza, usiache kujifunza kwa sababu maisha ni kujifunza. Asante